Kufuatia mfululizo wa mvua kubwa zinazoendelea kunyesha jijini Dar es Salaam na kusababisha vifo vya watu wawili, mkuu wa mkoa Paul Makonda ametoa rai. Akizungumza na wananchi wa Jangwani mkoani Dar es Salaam, mkuu wa mkoa huyo Paul Makonda amefika katika eneo hilo na kutoa salamu zake za pole, huku akitaja maeneo yaliyoathiriwa na mvua zinazoendelea kunyesha ikiwa ni pamoja na wilaya ya Ilala, Temeke na Ubungo, na kusema kuwa
Nianze kwa kutoa pole kwa wananchi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa mvua ambazo tumezipata takriban kwa siku tatu mfululizo. Taarifa nilizonazo, wako watu wamelazimika kuhama makazi, lakini pia wako watu vitu vyao vimeharibika na wengine kupata madhara hata ya kuta zao kudondoka. Lakini zaidi tumepoteza watu wawili kwa taarifa ya kamanda wetu Mambo Sasa, jambo ambalo naomba kutoa pole kwa familia, ndugu na jamaa kwa msiba wa hawa ndugu zetu wawili ambao kwa namna moja au nyingine tumewapoteza kutokana na mvua zilizokuwa zinanyesha ndani ya mkoa wetu au zinazoendelea kunyesha kwenye mkoa wetu.
mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam katika kuzungumza na wananchi ametoa wito kwa wakazi wa mkoa huo kutotupa taka ovyo ambazo husababisha kuziba mitaro na kusababisha maji kujaa katika barabara, huku akiwaomba wananchi kutochimba mchanga katika barabara hizo.
Hali ya baadhi ya barabara kwa kweli sio nzuri. Ziko baadhi ya barabara zilizo chini ya TARURA zimeharibika katika maeneo mbalimbali ikiwemo wilaya Ilala, Temeke, Kigamboni, Kinondoni na pamoja na eneo la Ubungo. Na baadhi ya madaraja akiwemo kama Kilongoni A na Kilongoni B ni miongoni mwa madaraja ambayo yameharibika kwa kiasi kikubwa. Na niwaombe wananchi tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba hatui chanzo cha madhara au kuleta changamoto kubwa zinazoweza kuepukika. Moja wapo ni kuhakikisha hatutupi taka ovyo. Taka imekuwa chanzo cha kuziba mitaro, mitaro kushindwa kupeleka maji na maji kuingia kwenye majumba ya watu, jambo ambalo halikukusudiwa. Lakini cha pili, tuondokane na utamaduni wa kuchimba mchanga kwenye mito yetu. La tatu, tuondokane na utamaduni wa kujenga kando kando ya mito yetu. Na nne, tujihadhari na kuishi kwenye maeneo hatarishi.
Kuhusu ugonjwa wa dengue, mkuu wa mkoa Paul Makonda ametoa wito na namna ya kuepuka na kujikinga na ugonjwa huo, na kusema huku akitaja kanuni za usafi kuepuka maradhi hayo ikiwa ni pamoja na ugonjwa wa kipindupindu.
Ugonjwa huu wa dengue ni hatari sana, na moja ya sababu ya wadudu hawa au mbu hawa kuzaliana ni mazingira haya ya maji, mazingira ya misitu, mazingira ya nyasi na mazingira hata ya maji salama yaliyotwama kwenye maeneo ya makazi yetu. Kwa hata wale ambao wamejenga majumba yao mazuri, wameweka mageti makubwa, lakini mbele ya nyumba yake kuna dimbwi, wajiandae kupata dengue kama hawatachukua hatua za tahadhari. Kwa niwaombe wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, moja, ni vyema unapojisikia una dalili yoyote ile ya homa, nenda kapime. Dalili yoyote ile ya ugonjwa wa homa au malaria, usinywe dawa mpaka umepata kipimo. Lakini la pili ni wasihi tufanye kazi ya kusafisha maeneo yetu pamoja na kuua mazalia ya mbu ili kuhakikisha kwamba mbu hawa hawaongezi tatizo tena la kupoteza ndugu zetu, hasa kwenye kipindi hiki cha mvua. Kwa uchafu huu ambao sisi wana Dar es Salaam tumeuzoea, ya kwamba hata tukiletewa kampeni za kusafisha hatutaki kusafisha, tunategemea kwa namna moja au nyingine uko uwezekano wa kupata mlipuko wa magonjwa. Magonjwa haya ni pamoja na kipindupindu. Ni wasihi sana wananchi, unapokwenda kula, unapotaka kufanya chochote kile, hakikisha unapata chakula au maji yaliyokwisha kuchemshwa, maji salama. Lakini usishie hapo tu, nawa unapokwenda chooni, nawa unapotaka kula, nawa unapotaka kufanya chochote kile, na ikiwa vyema zaidi, nawa maji ya vuguvugu au ya moto.
Kwa sasa serikali imetenga dola milioni 100 sawa na bilioni 200 kwa ajili ya miundombinu, huku akitoa rai wananchi kutoweka makazi katika maeneo hatarishi. Kasim Limbasa, Geita TV.
Usisahau kusubscribe, like na comment.